Tukiachana na hayo ni kwamba familia ya Jaylan Njoroge, mwanafunzi wa miaka 13, inalilia haki baada ya mwana wao kupatikana ameuawa na mwili wake kutupwa karibu na kwao mtaani Kamulu, kaunti ya Nairobi. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Ode Francis, kijana huyo alitoweka kwa siku 4 kabla ya mwili wake kupatikana ukiwa na majeraha ya kisu.
Familia ya Jaylan Njoroge inajiandaa kwa mazishi ya mwanao. Jaylan Njoroge alitoweka kwa siku 4. Familia yake ikiweka kila juhudi kumtafuta, ila mwili wake ulipatikana kwenye kichaka karibu na nyumba yao.
Wa kwanza aliniambia kuja hapa kwa Muthoni wa duka tuangalie nasikia kuna kijana ametupwa hapo, tuangalie kaa tunaweza mjua. Mi nikamwambia sawa. Mi saa hiyo tu nikasema Ngai Mungu wangu, huyo ni Jay. Ati ako na uniform, ako na kila kitu. Nikamwambia Ngai, huyo ni Jay.
Mtoto alikuwa amelazwa hapo, alikuwa na uniform. Polisi wakatupata. Wakati walikuja, hata polisi mwenyewe alishtuka sana kuona ni mtoto mdogo ameuliwa. Wakakuja wakamwangalia, ndio sasa wakamfunua nguo hapa hivi, sorry, hapa hivi alikuwa amedungwa kisu ikatokea na hapa, halafu na hapa hivi, halafu kwa mikono huku, halafu kulikuwa na bagi hapo chini, bagi ya mtoto.
Jaylan, mwanafunzi wa shule ya msingi ya Ngundu, alionekana mara ya mwisho barabarani akiwa amevalia sare ya shule.
Kulingana na kifo ya mtoto, alikufa kifo painful na ni mtoto mdogo, kwa sababu kulingana na struggle na alikuwa na struggle, alikuwa na visu mpaka kwa mikono. Na hiyo kisu alikuwa amedungwa hapa, haikuwa kisu hiyo peke yake, alikuwa na kisu hapa na hapa, na hakuwa na viatu.
Familia inatupeleka eneo alikopatikana mwanao, vitu ambavyo wanaamini vingesaidia katika uchunguzi vikisalia mikononi mwao baada ya maafisa wa polisi kubeba mwili na kisha kuwarejeshea begi, viatu pamoja na kitabu kilichomtambulisha kwa familia yake.
Polisi hakuna kitu walisema watachunguza. Hatujasikia kitu wametuelezea wame nini juu wakati hiyo walituuliza kuna mtu unaweza kuwa mmekosana naye ama una sense. Nikamwambia mimi hakuna mtu tumekosana naye.
Hizo. Sasa mi kitu tu mimi naweza omba kama kunaweza kuwa kuna venye tunaweza pata justice ama tunaweza pata any way ya tunaweza jua nani alifanya hivyo na ilifanyika kwa nini.
Siku 4 baada ya mwili wa Jaylan Njoroge kupatikana katika kichaka hiki, kinasalia kitendawili ya vipi majasusi katika eneo hili waliweza kuchukua mwili wa Njoroge katika eneo hili na kuacha begi ambalo lilikuwa pamoja na viatu ambavyo viliweza kupatikana katika eneo la mkasa. Ode Francis, Runinga ya Citizen, Kamulu, Kasarani, Nairobi County.